Wakazi wa jiji la Mwanza wamesema wako tayari kujitokeza kwenye kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa zinazotarajiwa kuanza Novemba 20 mwaka huu 2024 ili kusikiliza sera za wagombea kwa ajili ya kufanya maamuzi sahihi wakati wa kupiga kura Novemba 27 mwaka huu 2024. Wakizungumza kwenye mkutano wa mkuu wa wilaya Nyamagana Amina Makilagi uliofanyika kata ya Luchelele, wamesema wanatarajia kuona wagombea wakinadi sera na si vinginevyo.
Hivyo kesho tunazindua kampeni za uchaguzi rasmi. Tunawakaribisha watu wote, wananchi wote, tushirikiane kwa pamoja kuchagua uchaguzi ulio halali na bora.
Basi tutakuwa bega kwa bega kusikiliza kampeni zao, sera zao, na mwisho wa siku tarehe 27 tukaweza kuchagua kiongozi wetu aliye mzuri ambaye ataweza kusukuma gurudumu la maendeleo ya mtaa wangu wa Kasamiko, na mwisho wa siku tukanufaike naye.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Nyamagana Amina Makilagi akitoa hamasa kwa wananchi kushiriki ipasavyo uchaguzi huo, amewakumbusha wagombea kufuata sheria ili kuwa na kampeni pamoja na uchaguzi wa amani.
Nataka mzingatie sheria kwamba mikutano ya kampeni itaanza tangu asubuhi saa ngapi msimamizi? Saa 2 kamili, mwisho saa 12 jioni. Sitegemei chama chochote kitaendesha kampeni mpaka usiku, na imeweka mapema vizuri kimkakati ili sasa uruhusu wananchi warudi nyumbani wakiwa bado wanaona. Msiruhusu mikutano ambayo mpaka mnawasha taa mpaka mnafanya nini. Sheria ya uchaguzi imekataa. Kwa hiyo ni wasihi sana wagombea, ni wasihi sana viongozi wa vyama vya siasa, itakapofika wakati wa kampeni, hebu zingatieni sheria inavyoelekeza kwamba mikutano ianze mapema na ikamilike mapema ili itoe nafasi kwa wananchi kurudi pia mapema kwa ajili ya usalama wao. Nitumie fursa hii pia kuwahamasisha wananchi wa kata ya Luchelele, jitokezeni sasa siku ya kupiga kura, maana mlijitokeza vizuri kwenye uandikishaji. Nimekuja kuhamasisha pia, jitokezeni kama ambavyo mlijiandikisha, asibakie mtu hata mmoja. Nendeni mkapige kura ili mpate haki yenu ya msingi ambayo mmepewa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuchagua au kuchaguliwa. Maana huku kwenda kuchagua kiongozi ni katiba yako ya nchi ndiyo imekupa nafasi kwamba nenda ukachague kiongozi atakaye kuongoza katika mtaa unaohusika. Niwaombe ndugu zangu, baadhi ya wananchi kwenye baadhi ya maeneo wakati mwingine wamekuwa wakipuuzia kwenda kuchagua viongozi. Utasikia mwingine anakuambia mimi mgombea nilitaka kumchagua ameshashinda. Wakati mwingine utasikia anakuambia hata nisipokwenda atashinda. Hapana. Na waombeni, nendeni mkashiriki kuchagua. Kwa sababu usipokwenda kuchagua, maana yake ni kwamba unaruhusu wachache wa kuchagulia kiongozi, jambo ambalo ni hatari. Unaweza ukachaguliwa na wachache na kuchagulia kiongozi ambao kumtaka. Unaweza ukakuchaguliwa wachache wakuletea kiongozi mbovu na umeshamchagua miaka 5, matokeo yake sasa kata mtaa unasimama. Lakini ukishiriki utakwenda utachagua kiongozi unayemtaka kwa ajili ya maendeleo yako. Kwa hiyo ni wasii, msije mkapuuzia uchaguzi. Tokeni nende mkamchague kiongozi unayemtaka. Angalia vyama, unachagua chama, utaangalia karatasi ya kupigia kura, angalia chama unataka kuchagua na mgombea wake. Ukiridhika kwamba chama hiki na mgombea huyu ninawe anaweza katuletea maendeleo katika mtaa wetu, weka alama yako ya vema, unafunga karatasi, unatumbukiza, unakwenda zako nyumbani kusubiri matokeo.
Hatutakiwi kwenda kufanya fujo, kuwafanyia fujo chama chochote ambao watakuwa wanafanya nini kampeni kwa muda huo.
Hii ni BMG Online TV, mimi ni GB Pazo.
BMG, pamoja daima.